Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema uchunguzi utafanyika kubaini sababu za jengo la ghorofa mtaa wa Kariakoo kuporomoka, huku mafundi ujenzi wakieleza chanzo cha tukio hilo. Majaliwa amesema katibu Mkuu ofisi ya Waziri Mkuu yupo Kariakoo akifanya ufuatiliaji wa sababu ya jengo hilo kuporomoka. Namnukuu, "Nimewasili pale nimeona ujenzi mpya unaendelea. Kariakoo ni soko la kimataifa na tunategemewa na nchi zaidi ya 8. Ujenzi ule nimewataka waimarishe yasitokee haya. Lile jengo lilikuwa la zamani sio jipya. Kwa nini limebomoka leo? Wataalamu wetu watatuambia." Mwisho wa kunukuu, amesema Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu nchini. Kufuatia tukio hilo, Majaliwa amesema Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa wote waliojeruhiwa katika tukio hilo. Amesema kila majeruhi aliyebaki hospitali amezungumza nao wote na wanaendelea vizuri, huku akisisitiza vyombo vya ulinzi na usalama kutumia taaluma zao vizuri kuokoa maisha ya wananchi. Kwa upande wake, Mkurugenzi Mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi amesema majeruhi wote 44 wamefanyiwa kipimo cha Ultrasound na kubaini kama kuna dalili zozote za damu kuvuja ndani ya mwili. Katika hospitali ya Muhimbili tangu asubuhi, majeruhi 40 wamepokelewa, 33 tayari wameruhusiwa, 7 pekee wakiendelea na matibabu. Tukio la kuanguka kwa jengo hilo linaelezwa na fundi ujenzi ambaye alipewa kazi ya kubomoa eneo la chini ya ghorofa lilikuwa ni dhaifu. Amesema wao ndio walipewa kazi ya kubomoa kuta za chini ndani ya jengo hilo lililoporomoka kwa lengo la kumiliki kuongezea eneo la kupanga wafanyabiashara. Ushuhuda huo unatolewa na James Magnus, mkazi wa Tandika, akisema kazi hiyo waliianza Novemba 14, 2024 wakiwa watatu na kazi kubwa ya kubomoa kuta ndani ya ghorofa kwa chini. Katika kazi hiyo ya ubomoaji, amesema walikuwa watatu wakitumia nyundo za kugonga mawe, lakini katika kutekeleza shughuli hiyo walibaini kuta zile zile ndizo zilizokuwa na nguvu ya kushikilia jengo. Namnukuu, "Tulikuwa tukigonga nyundo kwenye nguzo za chini, udongo unashuka kwa sababu simenti iliyotumika ilikuwa ni." Magnus amesema wakati akifanya kazi hiyo leo ilikuwa ni siku ya mwisho. Wakati wakiendelea na kazi walianza kusikia sauti ndani ya jengo hilo kwa chini, na ndipo alipiga kelele na kuwashtua wenzake, na kila mmoja alikimbia eneo lake kuokoa uhai wake. Namnukuu, "Baada ya kuona zege linabomoka kwenye nondo niliwashtua wenzangu, jamani ye, tunaondoka. Ndipo kila mtu akakimbilia eneo lake. Mimi nilitoka chini kuja juu, kulikuwa na watu wengine ndani ya jengo hilo, amesema Magnus. Magnus amesema kwa uzoefu wake jengo lile halikuwa na simenti ya kutosha wakati wa ujenzi, kwani nguzo zilizoshikilia jengo hilo kwa chini hazikuwa imara. Amesema hata tofali ndani ya jengo lile hazikuwa imara hata kidogo. Mmiliki wa nyumba simfahamu, kazi nilipewa na mtu mwingine, sijui kama jengo lilikuwa na kibali cha kufanyiwa matengenezo, amesema Magnus. Katika hatua nyingine, Magnus amesema baada ya kukimbilia nje ya jengo hilo alipata michubuko na ndipo akachukuliwa na mtoto wa mzee aliyewapa kazi na kumpandisha bajaji na kuwapeleka Hospitali ya Taifa Muhimbili akiwa na wenzake. Joseph Jarome, fundi mwingine maarufu Chinga, amesema amepata majeraha ya miguu na mikono wakati akitoka ndani ya jengo hilo la ghorofa, na amesema wakati wa zoezi la ubomoaji alikuwa na nyundo ambayo alikodisha eneo la gerezani kwa ajili ya shughuli hiyo ya ubomoaji. Namnukuu, "Alhamisi ndiyo nilianza kazi ya ubomoaji mtaa wa Kariakoo, lakini hii nilipata baada ya kumaliza kazi ya kupakia nondo, ndipo nikaambiwa kuna kazi ya kuvunja jengo kupanua kwa chini, amesema fundi huyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na mkasa huo.